Ni kumaliza haraka, ila mbele liishe, watumishi waje hapa, wananchi waje kupata huduma. Lile la nyuma likamilike kwa haraka na liishe haraka sana, nalo pia tuone watu wakitumia. Nimemkuta mkurugenzi namjua mie, nilimkuta Ukerewe, leo nimemkuta hapa, nimemuuliza wewe si ndio Ukerewe? Ni mama shupavu, si umemwona mwenyewe, shupavu kweli kweli, mpigie makofi mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi, maliza jengo, endelea kusimamia kama ulivyofanya Ukerewe na hapa pia Singida vijijini. Huyo bonge la mama eti pigia makofi, safi kabisa. Tunaposema huduma za jamii ni yale mahitaji yenu ya kila siku. Ukiamka tu kuna vitu lazima uvipate. Moja, maji. Mbili, umeme. Tatu, elimu, mtoto aende shule asubuhi na kurudi jioni. Unaugua hospitali. Hizo ndio huduma za jamii, hizo ndizo ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejidhatiti kuwatumikia Watanzania na kupeleka fedha nyingi za kujenga miradi kwenye maeneo hayo. Sasa sisi wasaidizi, na ujumbe huu uwafikie wasaidizi wenzangu wote, ofisi ya mkoa, ofisi ya wilaya na halmashauri hapa, watumishi wote, sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Lazima tufanye kazi, lazima tuende kwa wananchi tuone wanakabiliwa na tatizo gani kwenye maeneo haya ya huduma za jamii. Pesa inayoletwa itumike kama ilivyokusudiwa kujenga mradi huo wa huduma za jamii. Ndio maana yake, ndio malengo ya rais wetu. Na lazima tukubali kufanya kazi usiku na mchana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI alituagiza kuhakikisha tunajenga halmashauri zote ambazo hazina majengo ya halmashauri zote nchini. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepeleka fedha ikiwemo hapa katika halmashauri ya Ilongero. Hapa mnaita Singida DC, si ndio jamani? Kwa katika hii halmashauri tumeleta, na maelekezo ambayo rais aliyatoa, alisema majengo ya sasa yasiwe yale ya kwenda chini, yale majengo tunajenga jengo hapa, jingine liko kule, jingine kule. Alituagiza kuhakikisha tunabadilisha ramani na majengo yote yanakuwa ya ghorofa. Sasa huu tu ni mwanzo, tutafanya mwendelezo wa majengo mengine kuwa katika hadhi ya magorofa ili kuufanya mji huu kuwa bora zaidi.
Yale tuliyowaambia wananchi wa Ilongero, tuliwaambia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi itahakikisha inaleta huduma karibu, kuleta kwa ajili ya wananchi. Hatua yake ni hii. Mmepata hospitali, mmepata jengo na mengine yataendelea kupitia ilani yetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, uongozi wa halmashauri kwa kushirikiana na fundi msimamizi ulifanya mabadiliko ya usanifu wa michoro na kuona ni vyema kujenga majengo mawili, jengo la mbele lenye ghorofa tatu na jengo la nyuma lenye ghorofa mbili badala ya michoro ile ya awali ya ujenzi wa ghorofa moja. Lengo likiwa ni kukamilisha ujenzi wa jengo awamu ya kwanza ili lianze kutumika, na mabadiliko haya hayakuathiri gharama za ujenzi.
Mimi kwa jina ni Maulid Rashid Ali wa kijiji cha Sekoture. Nimshukuru Mheshimiwa Rais ndugu Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kutujengea hili jengo la halmashauri, kwa kutupa halmashauri. Zamani tulikuwa tunafuata huduma mbali sana mjini. Kumbuka wengine wanatoka Mdida, wengine Makuro, ni mbali, na bado watu viumbe tunatofautiana. Wapo ni walemavu, wapo uwezo wa fedha ni kidogo, yani ni hafifu. Lakini sasa hivi huduma tunaipata karibu karibu hapa. Lakini tunachokiomba, kwa kuwa jengo hili limewekwa katikati ya eneo la wilaya, jambo ambalo linatakiwa liboreshwe haraka sana ni barabara za lami, ili uwezekano wa kufika kwa haraka kwa mtu anapohitaji huduma iwe ni rahisi. Hata kilema anaweza akapelekwa kwa bajaji, kwa baiskeli haraka.
Kwa jina naitwa Rashidi Hamisi Kambilu. Sisi kama wananchi na wakazi wa eneo hili la Ilongero tunamshukuru sana kupata huduma hii ya halmashauri ya wilaya, kupata jengo hili, kwa sababu muda mrefu kama wananchi tulikuwa tunafuata huduma Singida mjini.